Fahamu eh? Ni katibu wa vijana section Mboge Magharibi, lakini amefika hapa akitokea kanisa la TAG Greater Face pale Lulembela kwa baba yetu na mzazi wetu Felesiani Kabasa. Amen. Asante, karibu mama, tusalimu.
Haleluya, haleluya makutano. Punga mkono wako namna hii alafu mchapie Yesu makofi.
Hapana, hii sio sauti yake, aseme ile sauti yake anayosemaga eti.
Haleluya makutano, haleluya makutano. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Safi, hapo sawa.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Grace Yusufu dereva, usiniulize dereva wa wapi. Mungu awabariki kwa mkutano mzuri. Imenipendeza na mimi kuwepo mahali hapa kwa ajili ya mkutano huu. Tutakuwa pamoja mpaka siku ya Jumapili. Mungu awabariki.
Amen. Ui, makofi kwa Yesu. Leo Roho Mtakatifu amemsaulisha kitu kimoja tu ambacho huwa aachi ukisema kila akija. Utasikia anawapenda na tuete fesi baada ya ibada vijana tuonane. Leo hajasema. Leo na ajenda na vijana na ajenda na
Si mapenzi yake, bali Bwana akayaseme yaliyo maneno yako, na kila neno litakalotoka katika kinywa chake likatoke likiwa silaha na kulenga moja kwa moja kwa watu, wakafunguliwe, wakaponywe, wakawekwe huru, minyororo ikaanguke, kamba zikakatike, wachawi wakakimbie katika mji huu. Bwana majeshi na Roho yako Mtakatifu ukamwachilia ndani yake, ukamfahamishe lolote litakalokuwa mahali hapa, ukamfahamisha mtumishi wako. Nasi Bwana tu tayari kuyasikia maneno yako ya jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu unaenda kutenda matendo makuu katika uwanja huu, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amina na kupiga makofi yenye furaha. Haleluya! Shangilia mpaka mtumishi wa Mungu atakaposhika maiki. Hebu piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe. Haleluya!
Amen. Barikiwe sana. Simu ya nani hii? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo sasa naomba tutoke wote huko, tukae hapa. Tukae hapa. Kama ulikuwa umekalia tofali, beba hilo tofali. Hilo tofali kwa imani, na hata wengine mlioko huko, tukae hapa. Tukae hapa. Tuje, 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 tukae hapa. Wamama wengine hapo, mama na familia yako, njoo hapa. Njoo hapa tumsikilize Mungu. Najua wewe sasa hivi unafurahi na watoto wako. Kuna wengine wako mochwari sasa hivi wanalia. Lakini wewe ambaye Mungu amekutunza usikilize neno lake, njoo utulie. Kaa utulie kabisa. Utulie umsikilize Mungu. Na hata wababa mlioko huko mnaweza mkaja hapa. Hapa ni amani. Na Yesu yuko hapa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Na nimkaribishe mchungaji na mwenyeji alikuwa amesahau. Haleluya! Walio na pumzi tumchapie Yesu makofi mengi. Haleluya! Makofi hayo hayajatosha, maana mfalume yupo hapa leo. Vigeregere, wenye miluzi, wenye vigeregere, wenye makofi, shangilia kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mbona mmepona pona, mmepoa poa sana? Tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wapigwe au wasipigwe? Waganga wa kienyeji wapigwe wasipigwe? Mtazame jirani yako, ukimwona ameanza kukasirika ujue ni wale wale, na leo lazima wapigwe, na leo majoka yapigwe, majini yao yapigwe, Vilinge vyao vipigwe, madhabahu zao zipigwe, antena zao zote ziteketezwe leo. Unanielewa? Makofi mengi kwa Bwana ali hai. Haleluya! Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ni yale yale, Mchungaji Japhet Zacharia au bendera chuma, mlingoti chuma, gusa unate. Na leo ni siku nyingine tena, ninawakaribisha watu wote, watu wote. Ni muda wa Mungu kufanya mambo ya ajabu. Ni muda ambao Bwana anataka afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Yeye halali, yeye hasinzii, yeye hachoki, yeye ni yule yule, yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Ana asili ya kutokubadilika, anafanya mambo yale ambayo yaliyo juu ya akili ya mwanadamu. Yeye anajifunua, yeye ni Alfa na Omega. Unanielewa? Piga makofi mengi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mchawi wa kuloga anga hili, na sio mchawi tu, hata mganga yoyote, hata wafuga mapepo. Niliwaambia mchawi yoyote anayejua kuloga asiloge wengine, aniloge mimi hapa. Hii ni bendera chuma, mlingoti chuma. Ninaye Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Waliofungwa tena siku ya leo ninawaalika kufunguliwa kwao. Waliotupiwa laana, waliologwa, waliofungwa, minyororo yote ya shetani lazima katika yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tukalisome neno la Mungu. Wengine wameanza kutoroka. Ukimwona ameanza kukimbia mkutano, ujue ni wale wale. Madhabahu zimeanza kupigwa na mchawi yoyote, ama amekuja na ilizi hapa au amekuja na joka, sana yoyote, iwe macho ya uchawi, iwe mikono ya uchawi, hiyo hiyo naigeuza kwake, iwe ni moto lao katika jina la Yesu. Iwe hilizi, iwe majoka, ninayamuru yote yaanze kunywa damu yake katika jina la Yesu aliye. Anga lote hili naliteka kwenye ulimwengu wa roho, madhabahu zote za waganga na wachawi zote naziteka nyara katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ngoja tukasome andiko. Naomba miziki yote itulie, tukamsikilize Mungu. Namshukuru Mungu, jana watu wamefunguliwa mpaka wa nchi za nje. Kuna kijana moja jana akanipigia simu siku, alivamiwa na roho chafu za ushoga, nikavunja maagano hayo, nikamfarakanisha na hizo roho, nikaomba kumiliki ulimwengu wa roho na kutawala. Mpaka cha sasa hivi yuko salama. Wiki yote hakuna atakayebaki na vifungo. Watu wote walioko Tanzania na hata walioko nje za nchi, nawaambia kwamba yupo Bwana anayeokoa, yupo Yesu aliyeshinda kifo na mauti, na kwa kupigwa kwake lipo agano la uponyaji, lipo agano la afya njema. Na haleluya, makofi mengi kwa Yesu. Ngoja nikalisome neno kwenye kitabu kizuri kinachong'aa, Injili ya Marko ile sura ya 9 na ule mstari wa 14 hadi wa 29. Ni mkutano mkubwa, ingawa hili anga kuna roho chafu. Kabla sijaondoka zitakuwa zimekufa zote zote zote. Biblia inasema Marko sura ile ya 9 mstari wa 14 hadi wa 29. Hata walipowafikia wanafunzi
Walioona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haitoki, haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Yesu, bariki neno hili katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Ongeza amen tena. Ongeza na mikono hewani. Ongeza na vigeregere. Mshike mkono jirani yako. Msalimie, mwambie habari za jioni rafiki. Mwambie uwe na amani. Ukimwona ameanza kukasirika, ujue ni wale wale. Haleluya! Hapo pepea mikono namna hii, mshangilie mfalme, mshangilie simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, mwenye neno la uzima, mwenye mamlaka ya kuponya na kufungua. Haleluya! Somo: kufunguliwa vifungo vya pepo wachafu. Hapo hapo sitoki kwenye ujumbe huu mpaka kieleweke. Sitoki. Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yametulia hapa hapa. Kufunguliwa vifungo vya pepo wachafu. Nisikilize, mapepo haya tangu Agano la Kale yalikuwepo wakati wa kina Musa.
Wanaanza kazi, yalikuwepo wakati wa kina Joshua, wanaanza kazi, yalikuwepo wakati wa kina Musa, wanaanza kazi, mapepo yalikuwepo hadi wengine wote wakamaliza, Agano Jipya likafunguliwa. Yapo hadi leo, yapo. Pepo wachafu ndo wanaohusika kuyatesa maisha ya mwanadamu. Haya mapepo ni roho chafu ambazo hazina miili, zina macho, zina akili, zina mamlaka na zinasafiri kwa sekunde hizo hizo, zinaagizwa kwa mamlaka ya shetani kuwatesa wanadamu, kuharibu hatima ya mwanadamu, kuwanyonga, kuwaua, kuharibu ndoa, huduma, imani, wokovu, maisha yote haya ni mapepo yanatenda kazi kwenye maisha ya mwanadamu. Wakati Yesu Kristo amekuja kwenye Agano Jipya, akazaliwa na mwanamke bikira anaitwa Mariamu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu mimba ikaingia kwenye tumbo la mwanamke. Yesu alipofika wakati wa kuzaliwa, hakuna kuhangaika. Baada ya kuzaliwa wakajipanga wafalme ili wamwangamize. Hawakujua ameuvaa mwili wa kibinadamu, lakini ndani ni Mungu mwenye mamlaka. Akitembea hivi, serikali ya Mungu inatembea naye. Akiongea hivi, mbingu zinaongea. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Yesu ameanza kuhubiri Injili, alikuta watu wamefungwa. Ndio maana haya mapepo yana sababu kuwepo ndani ya mtu. Pepo haliwezi kuja hivi hivi. Lina sababu. Lina sababu. Na hayatoki hivi hivi hadi ujue chanzo chake ni nini. Unisikilize maandiko haya niliyoyasoma, Marko ile sura ya 9 mstari wa 14 hadi 29. Maandiko haya yanamweleza baba moja. Biblia haijataja majina yake, lakini mateso yameelezewa yaliyokuwepo kwenye familia yake. Yule baba alifunga ndoa vizuri, akapata binti mzuri, wakaishi kwenye ndoa kwa raha na kwa furaha, wakaanza kuitana majina mazuri, majina mazuri. Yule baba akakaa muda mfupi, mwanamke akabeba mimba. Alipobeba mimba, dalili zote za ujauzito, mwanamke akawa anapenda maembe, mayai, akawa anapenda matunda matunda, mara maji ya baridi, vitu vyote hivyo akawa anamhudumia. Hatimaye mimba ikatimiza miezi 9, akazaa vizuri sawasawa na Biblia inavyosema Isaya 66 na ule mstari wa 9. Bwana anasema, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe. Yule mwanamke akazaa salama na mtoto akawa salama. Hakujua mateso yatakayompata mtoto wake. Unayenielewa, tupungiane mikono, mchapie Yesu makofi mengi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mtoto akakua, wakaacha kumnyonyesha, akaanza kutembea, wakampeleka shuleni, akaanza kusoma. Kashangaa, fumba na kufumbua, pepo likaingia ndani yake. Lilipoingia pepo Likaanza kumtesa, pepo la kifafa, pepo bubu likaanza kumtesa. Sasa shule akakomea pale, masomo likamharibia, ufahamu wote ukavurugika, akawa anateseka. Ndani yake pepo linatenda kazi. Ikifika wakati wa kutenda kazi, linamchukua pepo, linampeleka kwenye maji, linamwangushia kwenye maji ili limuue. Wanamuwai wazazi wake, wanakimbia haraka, wanamtoa kwenye maji, wanamlaza kifutifuti, wanamkandamiza, maji yanatoka, wanaanza kumsaidia. Wakati mwingine inambeba, linampeleka kwenye moto umewaka, linamwangusha kwenye moto, moto unachoma nguo, anaanza kuwa na vidonda vingi, majeraha mengi. Wanaanza kumtibisha, wanampeleka hospitalini, yanamtesa mapepo hayo. Baba yake mpaka kachoka hadi akakata tamaa. Wakati anakata tamaa, Yesu Kristo yupo anapita duniani, anaenda Galilaya, anaenda Yerusalemu, anaenda mahali popote, anapiga injili. Viwete wanatembea, vipofu wanapata kuona, waliokufa mauti inakimbia, walio na kansa inatii. Wengine walikuwa walemavu wanatembea kwenye baskeli za ulemavu, wakisikia tu anahubiri habari njema za ufalme, wanashangaa roho ya uzima inajaa ndani ya miguu, baskeli unaziweka pembeni. Wengine walikuwa na fimbo za wanatembea kwa kutumia fimbo, walemavu wanapokea uponyaji, mafimbo wanayaweka pembeni. Haleluya! Huyo Yesu yuko hapa leo, yuko hapa, ana haja kwa ajili ya ndoa yako, ana haja kwa ajili ya maisha yako, anataka atende jambo jipya. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana hai. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee nisiendelee? Unasema kidogo, niendelee nisiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Wakati anateseka yule baba, Yesu alikuwa na timu, alitengeneza timu ya watu 12. Kwanza akawachagua wale anaowataka yeye, akawachagua watu 12 wanafunzi. Wakati huyo Roho Mtakatifu, msaidizi, mwamba, mwalimu wa Biblia, mwalimu anayeleta mafunuo na nguvu ya ajabu, anayeviona vitu vya asili, alikuwa bado hajashuka, alikuwa bado hajawaijilia wanafunzi wake. Wakati huo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanashuhudia miujiza na nguvu zake, jinsi Yesu anavyotenda kazi. Wale wanafunzi wakatangulia mbele. Walipotangulia mbele, wakakutana na yule baba. Walipokutana yule baba ana mtoto amembeba, mtoto mwili wote usoni huku kuna majeraha, kuna vidonda vidonda kwenye miguu, kwenye mikono. Yani pepo linataka kumnyonga, linataka kumuua kila wakati. Yani wazazi wake walikuwa wakilala usiku hivi wanashtuka. Yani hatua ya kwanza wameshaenda kwa mtoto kumwangalia, je, bado yuko salama? Siku hiyo akambeba yule baba, akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi walikuwa hawajamwamini Yesu, walikuwa wanaona Yesu anafanya mambo makubwa, lakini hawajaamini. Yesu anatembea juu ya maji, hawajaamini. Yesu akaenda kwa kina Martha, akawakuta wanalia, Lazaro ameshakufa.
Yuko kaburini ameoza. Yesu alipofika akamwambia Martha, mmemweka wapi? Ndani ya Martha kuna dhambi ya kutokuamini imetawala moyo wake, imegeuka kuwa kikwazo, imegeuka kuwa kizuizi cha muujiza. Yesu akamwambia liondoweni jiwe. Martha akasema ananuka, leo ni siku ya nne, ni maiti huyu Lazaro, itawezekanaje? Yesu hajasema Lazaro ananuka, alisema liondoweni jiwe. Martha akili yake ikafunguka, akasadiki yale maneno, akaliviringisha jiwe. Yesu akapiga magoti pale. Alipopiga magoti, muujiza ambao ulitikisa dunia yote, hajawahi kufufua mzoga ambao mtu mwanadamu ameoza. Alipofika pale akamwita Lazaro, njoo nje. Lazaro akatoka akiwa mzima. Haleluya! Unanielewa? Makofi mengi mengi mengi. Anayenyanyua maiti yuko hapa leo, anayenyanyua watu waliokufa yuko hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwa bado hawajakipata kile kutoka kwa Yesu. Hey, ilipofika wakati wanafunzi lile pepo wanakemea halitoki, yani hata kutikisika tu. Maana mapepo yanajua huyu anamwelewaje Yesu, huyu ana nguvu gani ya imani, na sauti ya mtu aliyejaa nguvu ya Yesu yanaelewa na sura, yakitazama hivi yananyong'onyea, yanaogopa. Wanafunzi ni wanafunzi wa Yesu, yani wanatembea na Yesu, wanakaa na Yesu, wanakula na Yesu. Hey, wanasafiri mahali popote. Wakaomba pepo alikutoka. Iliposhindikana kutoka, watu wamekusanyika, mwamba Yesu akatokea, anatembea taratibu, makutano ya watu wanamfuata. Akawauliza, kuna nini hapo? Yule baba wa mtoto akakimbia mbio, akamwambia, mwalimu, nimemleta mtoto wangu kwako, ana pepo, ana pepo, ana pepo. Unisikilize, pepo anaweza akakaa eneo moja tu la mtu, pengine pakawa salama. Anaweza akakaa eneo moja tu, anaweza akakaa kwenye kitovu, anazuia mimba, kila mimba unazobeba anaua. Siku zako zikifika, mabonge mabonge ya damu yanatoka mpaka unaenda kulazwa. Ujue hapo kuna roho chafu za majini yamekaa ndani yako. Ukienda kwa daktari unaambiwa una UTI kali, complicated UTI. Unachomwa sindano, unapewa dawa, unakunywa dawa, sindano za kila aina, hakuna. Unashangaa mfuko wa uzazi umevimba. Unaenda kwa dokta, unaambiwa una uvimbe ndani ya mfuko wako wa uzazi, unahitaji kufanyiwa operation. Mara unaambiwa mara mayai mara yamefanya hivi hivi, mara nini homoni zimezidi, yani majibu ya ajabu ajabu. Tambue kwamba ni mapepo, ni mapepo hayo yanakutesa, yanataka kuangamiza maisha yako. Biblia inasema yeye aniaminie mimi atakuwa na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu Kristo kwa kinywa chako na kwa moyo wako utaupokea uzima wa milele. Mapepo yote, majini yote, mikataba ya mapepo itapasuka pasuka, itakuachia. Haleluya! Haya. Hapo piga kelele kwa Yesu, sema Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kama kuna mtu yoyote ana matatizo ya uzazi, ninatangaza mahali popote alipo, hayo mapepo yaachie tumbo la uzazi, yaachie mirija yote, yaachie katika jina la Yesu ali hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ni roho, anaweza akajigeuza kuwa kitu chochote. Anaweza akajigeuza kuwa chakula, anaweza akajigeuza kuwa popo, anaweza akajigeuza kuwa kansa, kuwa UTI. Anajigeuza kuwa kitu chochote. Pepo, lile pepo lilikuwa ndani ya mtoto, linamtesa vibaya mno, vibaya mno. Si mtu mwingine anasema, yani anaenda kwa mganga wa kienyeji, eti tumpeleke kwa mganga wa kienyeji, ana mapepo. Wewe, waganga wa kienyeji wapo, kuna aina ya mawakala. Waganga wa kienyeji ni wachawi, ni wachawi, na hakuna mganga yoyote aliye na mamlaka ya kutoa mapepo. Na kuna jini linalowapeleka watu kwa mganga wa kienyeji. Jini hilo linaitwa mzamili. Hilo ndilo linakamata akili ya mtu, linavuruga mawazo, linaiharibu imani ya mtu. Anaona Mungu hawezi kumsaidia. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, hilo hilo jini, ukipigiwa ramli tu tayari inakuungamanisha na waganga watano. Yaani ndani ya siku 3 umeshajua waganga watano. Lulembela, Iparamasa, Katoro, umeshajua na waganga, na tena sasa na wengine wa mbali kabisa. Waganga hawana mamlaka ya kutibu wewe, ni wachawi. Aliye na mamlaka ya mapepo yote ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niendelee nisiendelee? Yule baba alipompeleka kwa wanafunzi, wanafunzi wakashindwa kumsaidia. Yesu alipofika, yule baba akakimbia mbio, kamwambia, nimemleta mwanangu kwako, kwako. Aliongea neno zuri, nimemleta mwanangu kwako. Maana yake matatizo yote, vifungo vyote vilete kwa Yesu, vipambanishe na mwanaume huyo. Iwe ni magonjwa, iwe ni presha, iwe ni kansa, iwe ni minyororo, ipeleke kwa Yesu, ipeleke, ipeleke. Ndio maana Yesu anasema ile Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 4 hadi wa 5, akawajibu wanafunzi wa Yohana aliyowaagiza Yohana waende wakamuulize, je, ni huyo Yesu au ni mwingine tuliyemtarajia? Yesu akawajibu akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji ndani ya gereza, na yale mliyosikia kwa masikio yenu na yale mliyoyaona yote. Na Yesu akawaambia, vipofu wanapata kuona, wafu wanafufuliwa, na wakoma wanatakasika, na masikini wanahubiriwa habari njema. Haleluya! Huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Yesu wa kwenye Biblia, huyo ndiye Yesu wa kwenye Biblia. Akiongea ameongea, akitembea ametembea, akiita kwako amekuja. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana ali hai. Hey, nampenda Yesu wa Galilaya. Sema na wewe nampenda. Haleluya. Hey, uondoke kwa Yesu uende wapi? Mahali ambapo Alipojawa na ulinzi wa ajabu. Kwanza jina la Yesu linapita majina yote, kwa kuwa linapita majina yote, na sio kupita majina tu. Nakwambia jina la Yesu lina nguvu kuliko nguvu yoyote likiwepo ndani ya mtu. Akilitaja mambo yanatokea, mapepo yanayokimbia, magonjwa yanakimbia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akasema, nimemleta kwako. Wanafunzi wameshindwa kumtoa pepo. Yesu akawatazama wanafunzi akakasirika. Hey, Yesu akikuagiza ufanye kitu ukakifanya kiregerege, hey, hata kusalimisha. Yaani sawa na mwanajeshi kiwa kwenye mafunzo ya jeshi kule hawana lele mama kule. Yaani una deka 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 nyumbani, ukifika pale utakiona tu. Kuna mazoezi ambayo unapigishwa, yaani hata kama unaumwa unapigwa mateke kwanza. Yaani huku unauma malaria unachemka, wanakuwekea mkono hivi. Kule wanakupapasa, yaani wanakuwekea mkono kwa mateke, unapigwa, unaruka, unadondoka. Hapo ndipo sasa unajua, kumbe anaumwa, ngoja tumpeleke hospitalini. Walokole wa leo wanapenda kudekadeka sana, wanapenda kudekadeka sana. Acha kudeka, vaa mamlaka ya Yesu Kristo, utauona wema wa Bwana, utaiona nguvu ya Bwana. Tuliokoka ni wanajeshi wa kiroho, ni makomando katikati ya nchi. Haleluya! Tumekabidhiwa dunia yote, hakuna mamlaka nyingine, hakuna waganga wala mapepo wala wachawi. Haleluya! Pepea mikono namna hii, makofi mengi kwa Bwana ali hai. Hey, maneno mama, injili inayoihubiri inawasaidia wale waliokuja hapa. Hey, sikiliza habari hizi za Yesu. Yesu akawatazama wanafunzi akakasirika, tena akaviambia kabisa, maana alipovitazama akaona havina imani, havina imani. Akawaambia, enyi kizazi kisichoamini. Neno kutokuamini ni dhambi, ni dhambi iliyo sawasawa na dhambi ya uzinzi, iliyo sawasawa na dhambi ya uongo. Ni dhambi. Kutokuamini ni dhambi. Hey, Yesu akawaambia, nichukuliane nanyi hata lini? Hata lini? Hata lini? Kuna sehemu moja nilienda kuhubiri mkutano, na wapenda sana washirika wale wanaoficha siri, hao ndio nawatafuta. Kuna binti moja walialika makanisa mengi wakaja hapa hapa. Kuna roho ya ubinafsi, ndio maana wengine hawajaja wengi. Ujue hiyo roho wasipookoka na kuitubu, makanisa hayatastawi. Mungu hawekewi mipaka. Mungu hawekewi mipaka. Yeye anaokoa mwanadamu yoyote. Yuko kinyume na mila na desturi za kidini zote. Yeye akitoa ametua. Haleluya. Walialika. Kuna binti moja kwenye kanisa moja, ndo alikuwa sololisti, mwalimu wa kwaya, kumbe ni mchawi. Kumbe ni mchawi. Alikabidhiwa kilinge na bibi yake. Ikifika usiku kama kawaida anaruka, na ameshaharibu makanisa mengi mengi. Nilipoanza kuhubiri, yani nyumba zote ziliwaka moto. Alikuwa karibu tu na ile kanisa alikuwa anahubiria, yani sawa na kutoka hapa na kwenye hiyo nyumba hiyo. Moto wa Bwana ulimtembelea, yani kwenye mlango pale pale alipokuwa amekaa ndani, akitaka kuinuka anashindwa. Kwenye pembe za nyumba zote anaona kuna moto unawaka, na nyumba yote na mabati yote yanawaka. Halafu sauti inamwambia, Leo kabisa uchawi wako wote, la sivyo nakufa. Akashangaa kifua kikaanza kubana. Alikabidhiwa na manguo na bibi yake. Leo walokole wanapenda kugombania manguo. Bibi ameshakufa, babu ameshakufa, unaenda kuyabeba hayo manguo. Unajua huyo alikuwa na madhabahu gani? Alikuwa na madhabahu gani? Tafuta hela zako ununue nguo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame jirani yako, ukiona ameanza kuchukia ujue anayo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na lazima yachome moto, lazima yachome. Na kama ulipewa manguo na babu yako na bibi yako, nakwambia kabla sijaondoka hapa, unileteni yachome, unileteni yachome. Hey, yule dada yupo ndani ya nyumba, mwanaume Yesu ametua. Hey, kashangaa akakimbia mbio sasa kuja pale pale kwenye mkutano, analia, ninakufa, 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 ninakufa. Hapana, mchungaji huyu kimemtolea wapi? Tulizoea wachungaji wale wale. Nikawaambia mleteni hapa, mleteni hapa. Nikawaambia hata wanajeshi wanatofautiana. Kuna wengine wanajeshi legerege, lakini kuna zingine namba, ndugu yangu, ni mbaya sana. Haya ya. Na wewe uwe namba mbaya kwa wachawi, na wewe uwe namba mbaya kwa waganga. Haya, pokea mamlaka hiyo. Haleluya. Wakamleta, nikambandika mkono, roho za uchawi nikazitesha, nikavunja maagano ya uchawi, nikateketeza vilinge vyote kwa jina la Yesu aliye hai. Nikafukuza maroho yote, nikamwombea ufahamu kaja. Roho Mtakatifu akaniambia ana vitu huyu nyumbani. Nikamwambia kimbia ukavilete vyote, ninatoa dakika 5, usipovileta vyote vinakunyonga, vinakunyonga. Akaenda akavikusanya vyote. Hii kuja lishuka lile jekundu lile. Kwa waganga wa kienyeji, mganga yote waga na mashuka haya matatu, kuna jeusi, jekundu na jeupe. Alipewa na picha ya bibi yake, akavileta vyote. Nikamwambia mchungaji mwenyeji, tunavichoma hapa hapa, yaani hatuna muda wa kulealea wachawi. Nikavipiga moto tulipovichoma vyote. Baada ya hapo tukaendelea na mkutano wa semina. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey. Yule dada mpaka yani kabla sijamaliza mkutano wa semina, kipindi cha pili akajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu amefunguliwa yale maroho yote yamemwacha, akajazwa Roho Mtakatifu. Nilipomaliza semina mkutano, akaja kusema sasa, yani mimi nilikuwa naota na paa kwenye ungo na watoto wangu na mme wangu. Mwanaume alioa mwanamke mchawi bila kujijua. Hey, wanapanda fisi, wanasafiri. Nikamuuliza, siku ile nahubiri, mbona mkusafiri? Yani wewe mchungaji, yani sijui tu na nini. Yani siku ile tu kabla hujafika niliona kuna mtu mwenye mavazi meupe ameshika Biblia na upanga unawaka moto, akatuzuia kusafiri. Yani njia zote akawa ametuzuia tusisafiri. Haleluya, hiyo naipenda. Wewe ni namba nyingine ukijitambua, mahali popote ukitua, anga lolote linakuwa ni lako. Haleluya, makofi mengi kwa Bwana. Ngoja turudi kwenye maandiko yetu. Yesu akawaambia wanafunzi, enyi kizazi msichoamini, nitachukuliana nanyi hata lini? Yesu Akamwambia yule baba yake na yule mtoto, mlete kwangu, mlete kwangu, mlete kwangu, mlete kwangu. Yesu ni Mungu, ana utisho wa ajabu. Alipombeba yule baba mtoto wake akamweka pembeni pale, pepo likampagawa la kifafa. Yesu hakumwombea hapo hapo. Alikuwa anataka hii stori ya kwanza, chanzo cha lilo tatizo, chanzo chake ni nini? Biblia inasema Yesu akamuuliza, alipatwa hali hii tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Mtu aweza akalipuka pepo hivi hivi hivi? Hapana. Pengine ni maagano ya ukoo wao. Kuna wachawi kwenye ukoo. Mwingine nilienda kuhubiri akasema, we mchungaji bwana, hubiri habari za Roho Mtakatifu, habari za imani, unahubiri hubiri mambo ya ukoo manini, maagano manini. Nikamwambia, sikiliza, hata wewe umefungwa. Kaambia goja nilifundishe neno, nilifafanue neno. Hey, kamwambia mtu yoyote kwenye ukoo wao kuna madhabahu, kwenye ukoo wao kuna historia, kuna majanga yanayotawala ukoo, kuna vifo vinavyotawala ukoo, kuna mikataba inayotawala ukoo. Nikamuuliza, wewe babu yako, babu wa babu alikuwa ameokoka? Kasema hakuwa ameokoka. Ehe, alikuwa na maabudu nani? Alikuwa mganga wa kienyeji na mtemi. Sasa mwambia, na wewe uko kwenye hizo madhabahu, na wewe uko kwenye zile madhabahu. Mambo ya kiroho usijiite wewe unajua sana. Hapana, anayejua ni Yesu peke yake. Tupo hapa kila mmoja na kalama yake. Hiyo hiyo kalama imebeba majibu ndani yako. Haleluya! Na wiki ni wiki ya kufundishwa na Bwana kuzijua kanuni za mapepo, ili unapopiga usipige hewa. Haleluya! Wakati mwingine matatizo yapo kwenye ukoo wenu. Kuna maagano ya mapepo yamefunga vizazi, yanatesa, yanaua watu. Huyu mtoto alikuwa na pepo la kifafa. Ukiona kwenye ukoo kuna watu waga wanaanguka kifafa, maana yake wewe huelewi. Sikiliza leo nikufundishe. Kifafa, magonjwa ya sikoseli yana maana yake. Watu wanaozaliwa wenye matatizo ya ngozi, albino, kuna maana yake. Kifafa maana yake kwenye ukoo kuna agano la kiganga na kichawi, kuna zindiko au mkataba au tambiko nyuma ya ukoo wenu. Alikuwepo mtu aliyekuwa analisimamia. Sasa alikufa, na alipokufa yule aliyelipokea alikosea masharti. Sasa hayataki kafara ya wanyama, yanataka kafara ya watu. Ndio maana kifafa ni kisasi cha mizimu, magonjwa ya sikoseli. Mimi nimesomea udaktari, mifupa yote nimesomea. Nilikuwa nikimtazama tu hivi mtu najua huyu anasumbuliwa na UTI, anasumbuliwa na malaria, anasumbuliwa na ugonjwa gani. Nilisomea. Kwa hiyo magonjwa yote ya sikoseli kwenye elimu ya sayansi wanasema ni matatizo ya seli, yaani seli ziko zina umbo ya siko, hazina nguvu ya kupambana Na bacteria infection na virus infection. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa na sikoseli aking'atwa mbu, vile vimelea vyote vya mbu vinaenda kushambulia damu zote. Ndio maana anapungukiwa damu na mwili wote unakuwa na njano. Hiyo ni sayansi, lakini tatizo lipo kwenye ulimwengu wa roho. Ni roho zinazofuatilia, ni roho zinazofuatilia. Naposema roho zinazofuatilia ni mfumo wa maagano yaliyofungwa. Mwingine anasema wewe tukiokoka, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na tazama ya kale yamepita. Wewe sikiliza, kuna mikataba kwenye ukoo ilifungwa ili uwe kiumbe kipya, uwe ndani ya Yesu. Kuna vikwazo vinakuzuia, lazima ujue. Baada ya kujua uvivunje, uvikatae, ujitoe, ndipo uingie ndani ya Yesu, uwe kiumbe kipya kweli kweli. Haleluya! Unanielewa? Makofi mengi kwa Yesu ali hai. Hey, kuna mama moja mtoto wake aliuma sikoseli, yaani walipeleka mahali walihangaika kama kuombewa tu, mpaka wanaenda kwenye mitume na manabii, mitume na manabii, wakapewa mafuta ya upako, wakapewa sabuni ya kumosea, maji ya upako. Wewe, yani hakuna mabadiliko yoyote, ndipo tatizo linaongezeka. Alipokuja pale kanisani, tukamwambia imani ya mitume na manabii ninaizika hapa, ipo imani ya Biblia ya Yesu Kristo pekee. Nikamwambia sikiliza mama, Yesu wakati ameshinda kifo na mauti alitukabidhi zana tatu. Zana ya kwanza jina lake, zana ya pili ni Roho Mtakatifu, na zana ya tatu neno lake. Kupitia Roho Mtakatifu tunajua chanzo cha matatizo, kupitia Roho Mtakatifu tunaomba na kuomba, Roho yeye anatuongoza, tunajua kuomba, tunavunja vifungo. Haleluya! Nikamuuliza yule mama historia ya ukoo wao, akasema kwenye ukoo wao kuna waganga wa kienyeji, wachawi, watemi wenye magonjwa ya ajabu ajabu. Nikamwambia mama, kinachokusumbua ni hiki hiki, ni hiki hiki kinachokusumbua ni roho za ukoo. Tukaanza kuomba, tukafunga maombi, tukaanza kuvunja yale maroho yote. Tulipoanza kuvunja siku ya tatu ya kumfarakanisha na maagano ya kichawi ya kimadhabahu, mzimu wa babu yake ukaongea, mimi nilikabidhiwa tangu zamani watoto wote mimi ndiye ninayewalinda. Unaninyang'anya mchungaji, uwapeleke wapi? Nani atawalinda hawa watu? Nani atawalinda hawa watu? Nikamwambia ewe mzimu ni takataka. Kwanza nikamuuliza, we mzimu namjua Yesu? Akasema hapana, hapana, hapana. Tena natetemeka, hapana. Nikamwambia magonjwa yote, magonjwa yote mliyomwekea, magonjwa yote, iwe sikoseli, kisukari, presha na magonjwa mengine yote, iwe ni kifafa. Yule mama akaanza kutokwa mapovu mdomoni, macho yakageuka hivi. Ona, kuna roho ya uchawi, kuna roho ya kifafa, kuna magonjwa mengi. Nikaanza kuvunja yale maagano ya magonjwa, nikaanza kuyavunja, nikayafukuza mamizimu, nikamwombea na yule mtoto, lile liroho likaondoka. Lipoondoka nikamwambia kuanzia sasa hakuna kutumia dawa yoyote ya hospitalini, hakuna.
Maana wewe ulikuwa unapambana na vitu ambavyo huvielewi. Sasa Bwana ameingilia katikati. Tukaanza kuomba. Tulipomaliza siku ya 7, mtoto ameshapona kabisa. Mpaka cha leo yule mama alifunguliwa na mtoto wake alifunguliwa, yuko salama. Makofi mengi kwa Yesu ali hai. Haleluya. Niendelee nisiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye maandiko haya. Yesu alipomuuliza alipatwa tangu lini hilo tatizo, alikuwa anataka ajue historia, chanzo cha tatizo, chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni nini? Wewe unaporomosha mimba, kuna chanzo. Wewe hujaolewa, kuna chanzo. Wewe umeachika kwenye ndoa, kuna chanzo. Kwenye ukoo mwingine hawaruhusiwi kuolewa, na kama wakiolewa wanaishi kwa mateso mazito kwenye ndoa. Yaani wanaishi kwa majuto vibaya mno. Yaani kuolewa na kuachika, kuna roho inayowafukuza kwenye ndoa, kuna roho zipo. Leo nakwambia, Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua, mambo magumu yanayoumiza maisha yako, mambo magumu, mambo makubwa yale yaliyojificha, yale yanayoleta tabu kwenye ndoa yako, yanayoleta tabu kwa watoto wako, yanayoleta tabu kazini, leo yanaondolewa yote, leo yanaondolewa yote. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi, makofi mengi. Haleluya! Yesu alikuwa anataka ajue chanzo chake ni nini, chanzo chake ni nini. Hey, yule baba akasema alipatwa hii hali tangu utoto, tangu utoto. Hey, Yesu akamwambia, hey, wewe tatizo ni kuamini, ni kuamini. Yule baba akasema, naomba unihurumie na unisaidie kwa kutokuamini kwangu. Yesu alimwambia, ukiweza yote yanawezekana kwake aminie, sio kwao waaminio. Kwake mtu mmoja. Nakwambia leo, weka imani ndani ya Yesu, utaona tatizo linaondoka. Ukiamini hapa, mapepo yanaondoka. Ukiamini hapa, TB inaondoka. Ukiamini hapa, presha inaondoka. Ukiamini hapa, magonjwa yanaondoka. Ukiamini hapa, mauti inaondoka. Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Haleluya! Vifungo hivi vipo, ndio vinavyowatesa watu, vinawatesa. Dada moja alikuja kuombewa pale kanisani kwetu, kumbe ni malkia wa kuzimu. Ameua watu wengi, amepanda maroho machafu ya uzinzi, ameua makanisa mengi. Akaja pale, alipokuja na mtoto, yule mtoto alizini na mtu kiongozi wa kanisa, akambebesha mimba. Akaja pale, nilipomtazama nikamwambia, ndugu yangu, nataka nikwambie mambo mawili. Jambo la kwanza, Yesu ana nguvu kuliko wewe. Jambo la pili nikamwambia, kama umeamua kuokoka, Yesu atakusaidia. Lakini kama hujaamua, bado unapenda kazi, hapa umejichanganya.
Ni namba nyingine, ni namba nyingine. Nikambandika mkono akaanguka chini, akaanza kuonesha alama za Freemason, akasimika minara hivi. Nikamwambia ha, hizi alama hizi. Nikamwambia ongeza jingine, akanyosha hivi. Nikamwambia onesha zote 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 zote. Nikamwambia hadi kwenye miguu onyesha, akaonesha zote. Alikuwa amejifunga ka kitambaa keusi hapa kwa ndani. Nikakakamata, nikakachoma moto wa Yesu, nikakakata kwa mikono, nikakaweka pembeni. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akaniambia usimweke mkono. Nikaanza kukemea na mzingira na mzunguka, nikakata mitandao. Nilipokamata mitandao yote, nikaona ana majeshi makubwa ya Freemason. Nikasema Freemason leo mmejichanganya. Roho Mtakatifu akaniambia kuna nguvu anayoitegemea. Siku ile damu zilimwagika, watu walipata ajali sana. Nikaiendea hiyo sadaka ya damu, nikaichanganya na damu ya Yesu, nikaigeuza kuwa damu ya Yesu, wakaishiwa nguvu. Nikaanza kupiga, nikapiga wakuu wao, nikavunja nguvu nguzo zao, nikapiga rada zao, nikapiga mitandao, nikakata mikono ya Freemason, nikapiga majeshi yake. Baada ya hapo nikamuuliza bado naongea? Akasema mimi sio pepo, mimi sio pepo, mimi ndiye shetani mkoa wote wa Geita. Nikamwambia wewe ni takataka, wewe ni kiloboko, wewe ni kunguni, wewe ni mbweha, wewe si chochote. Nikaanza kulitaja jina la Yesu, nikaanza kupiga mamlaka zake, nikapiga nguvu zake. Akaanza kuita waje wamsaidie. Nikamuuliza kama wewe ni shetani unamuita nani akusaidie? Nikaanza kumfarakanisha na malango yote ya kuzimu, nikapiga hizo roho, nikakamata majini mahaba, nikayapiga, nikayachoma moto, nikayafukuza yote. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akaniambia huyu hayupo, nyota yake wameshaichukua, iko Shinyanga inafanya biashara, kwa sababu babu yake alikuwa ni mganga, alimurithisha kiringe, lakini pia alimuozesha kwenye ndoa za majini kwa miungu ya ukoo wao. Nikalivunja lile agano la ndoa, nikaanza kumita kwenye ulimwengu wa roho, nikaanza kumita kwenye ulimwengu wa roho, nikafukuza mapepo yote, nikafukuza roho ya umalikio kuzimu, nikamfarakanisha na madhabahu zote. Baada ya hapo nikamwita, akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwa Yesu. Watu wamefungwa sana, lakini neema ya kufunguliwa imerejea, imerejea. Hautabaki na vifungo. Naongea, kuna wakati mwingine kuna roho ya uchawi ipo ndani yako, haujielewi kama unaloga, lakini inakuangisha, inakutumikisha, inakutumikisha. Kuna roho ya uganga ipo ndani yako, haujielewi, lakini ipo inatenda kazi, inayaharibu maisha yako. Kila unapotaka kustawi inakurudisha nyuma, unaishiwa nguvu. Leo Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Lazima ufunguliwe. Mapepo ya uganga ya kuachia leo, mapepo ya uchawi ya kuachia leo, mikataba ya kiganga ikuachie leo. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana. Hey, vigeregere kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Turudi kwenye maandiko yetu. Yesu alipomuuliza hivyo, aha, kumbe tangu utotoni tatizo hilo ilikuwepo, Yesu akajua. Hey, alipojua tayari akamsogelea, akamkemea, ewe pepo bubu na kiziwi, mtoke huyu mtoto, usimwingie tena. Magano yote yakapasuka pasuka, madhabahu zote zikapasuka pasuka, zikavunjika vunjika, roho ya mauti ikamtoka, roho ya kifafa ikamtoka, roho ya ububu ikamtoka, roho ya kuteswa ikamtoka, nafsi yake ikafunguliwa, hatima yake ikafunguliwa, sura yake ikarejea, maisha yake yakarejea, muonekano wake ukarejea. Yule mtoto akalala usingizi kimya. Watu wakasema amekufa. Yesu akawaambia, uliona wapi mtu anakufa mbele yangu? Hey, akaenda akamshika mkono, akamwambia, kijana, wewe sio maiti tena, simama. Kijana akasimama huko anapumua pumua, anatembea tembea. Watu wakashangaa, mambo gani haya? Nisikilize, Yesu wa kwenye Biblia hii ni Yesu anayetenda matendo yale makubwa sana, yale yaliyoshindikana kwa madaktari wote, yale yaliyoshindikana kwa wanadamu wote, yale yaliyoshindikana kwa wasomi wote, yale yaliyoshindikana kwa ushauri wote, yale yaliyoshindikana kwa maarifa ya kila namna. Yeye hayo hayo anaingilia katikati mwamba. Akiingilia katikati anasema imekwisha. Unafunguliwa, unawekwa huru. Unayenielewa, pepea mikono namna hii, mchapie Yesu makofi. Haya. Unaweza kuinuka karukaruka. Haya. Sema Yesu, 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 Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Mchapie Yesu makofi mengi. Naomba simama sasa, njoo hapa tuombe. Simama, njoo tuombe hapa katika jina la Yesu ali hai. Yesu yuko hapa na ana nguvu ya ajabu, anaweza kukusaidia mahali ambapo umekata tamaa, umeshindwa. Na huu mkutano kuna wainjilisti wanaenda kuibuka, watavamia maeneo yote, watapiga injili mahali ambapo walikuwa wanaogopa. Na kuambia Roho Mtakatifu bado yupo na Yesu bado yupo, ana nguvu ya ajabu, anaweza kufanya mambo makubwa. Inua mikono yako tukamwabudu Bwana. Wainjilisti hapo, akina Debora, akina Esa, kamateni maiki hapo tukamwabudu Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Yupo Mungu aliye na nguvu, aliyetushindia kifo na mauti. Ayayayayaya. Ile siku ya tatu walikuwepo walinzi pale kwenye kaburi la Yesu, wamepewa kila silaha zote za kulinda pale mwamba Yesu Kristo. Ilipofika siku ya tatu, malaika akashuka kutoka mbinguni, mavazi yake yanang'aa kama umeme. Walipotazama hivi wakatetemeka, walipoogopa wakazirai, wakalala chini. Walipolala chini chini kabisa, wakiwa kama wafu, malaika akashuka akaliviringisha jiwe, akaliweka pembeni, akalikalia. Yesu akatoka kaburini. Mwanaume ameshinda kifo na mauti. Magonjwa sasa ni muda wa kuondolewa. Presha, kansa, mikataba, laana, roho ya kukataliwa, roho ya kuachika inaondolewa, inaondolewa. Inua mikono yako. Asante Roho Mtakatifu. Nauona uwepo wa nguvu nyingi za Yesu Kristo hapa.
Roho Mtakatifu anakuatamia sasa hivi. Tulia, fumba macho yako, inua mikono yako, unaweza kumwabudu Bwana. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa uweza wako.
Karibuni tuimbe, tuimbe.
Bwana Yesu, bora kuliko vyote, wasama Yesu, wasama. Imba wasamani Yesu, wasamani Yesu,
Abudu kwa kumaanisha Yesu yupo hapa, ameshuka mwanaume, anasema anataka kusaidie. Amini kama baba yule alimwambia Yesu, nisaidie, kutokuamini kwangu, kutokuamini kwangu. Risakarabolika repapa yopa mama yopa yopa, anayekata kamba za wachawi, anayefukuza majini mapepo, anayeondoa roho ya uchawi, yupo hapa leo. Yupo, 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 yupo mwanaume anafagia magonjwa, anafagia presha, ayayayayayayayaya, anaondoa roho ya mauti, anaondoa roho ya kansa, anaondoa roho ya kifafa. Yupo, yupo. Ayayayayaya, miamba zinapasuka, beria za kuzimu zinavunjika, kalenda za mauti zinayeyuka. Ndio, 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 zinavunjika. Jesus. Tulia sasa hapo, naomba huo muziki uzime sasa.
Inua mikono yako. Naomba wachungaji wote na wainjilisti wote wazunguke watu hawa. Ipo nguvu ambayo inapita na magonjwa hapa. Haya yanabeba pepo, hayatabaki hapa, hayatabaki hapa, baki. Hakuna ndoto mbaya zitakazobaki hapa. Ndio, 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 ndio. Yale mapepo yaliyosomewa rubani, yaliyotolewa kafara za damu, yaliyoapishwa kutoka kwa waganga wa kienyeji, kutoka kwa babu yako, kutoka kwa bibi yako, kutoka kwa mjomba wako. Ipo nguvu ya Yesu, ipo, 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 ipo. Hivyo vifungo na viamuru vianze kudhihirika, vifungo dhihirika, majini dhihirika, roho ya uganga, roho ya uchawi, haya, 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 dhihirika, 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 dhihirika. Ndio, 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 ndio. Pale ulipojificha ndani ya tumbo la mama huyo, ndani ya kifua, kwenye mikono, kwenye macho, haya, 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 kwenye miguu, kwenye nyayo, zirika, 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 zirika. Naongea na wewe, naongea na wewe, ile mikataba, ile mikataba, yale maagano, yale maagano, yale maagano. Huyo bibi anaishi ndani yako, huyo baba anaishi ndani yako, ile roho, ile roho, ile nafsi ya bibi. Haya, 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 haya. Napanda moto, napanda moto, ardhi yote naigeuza kuwa moto, miguu yako, nguo ulizovaa nazigeuza kuwa moto, macho yako, mikono yako, masikio, haya, haya, moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Wekeni mikono juu ya watu wafunguliwe. Ni muda wa kufunguliwa, ni muda wa kufunguliwa. Hizo pepo, hizo pepo, hizo pepo, hizo pepo, washikilieni vizuri, msiwaachie wakaanguka. Muwe mnaombea vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 ni saa ya kufunguliwa. Weka mikono, weka mikono. Kuna pepo naziona, kuna pepo, wewe pepo, kuna majini nayaona hapa, kuna majini, ndio, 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 nayaona hayo, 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 hayo. Kuna roho ya uchawi, kuna roho ya uchawi kwa mtoto huyo, ndio, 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 roho ya uchawi, roho ya uchawi naiona, naiona, waga anakaa usiku, haya, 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 ndio, ndio, na kuna wanafunzi wenzake waga wanasaidiana, haya, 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 haya. Namuona Yesu, naona malaika, malaika wa Bwana wameshuka. Naita malaika, malaika wa Bwana, kamata panga, kamata panga, kata, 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 kata hiyo minyororo, hivyo vifungo vya kichawi vinakatika, vinakatika. Haya, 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 ndio, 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 moto, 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 jamani, moto umeshuka, moto umeshuka. Hizo nguo zote, huo mdomo unawaka moto, hayo macho yanawaka moto, haya, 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 ndio, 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 moto, moto wa Yesu, moto kwenye vilinge, moto kwenye madhabahu, haya, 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 ndio, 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 piga, piga, piga kwa moto wa Bwana. Wote kwenye mkutano, kemea, kemea, kemea mapepo, kemea majini kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto, kwa moto, na piga, piga hizo roho za uchawi, hizo roho za uchawi, naita upanga, na fyeka, na fyeka, na fyeka, na fyeka kwa jina la Yesu aliye hai. Napiga madhabahu za kichawi, napiga vilinge vyote, napiga ungo, nachoma ungo, nachoma, nachoma, napiga hizo ilizi zote, navunja vunja ilizi zote, ilizi zote ndani ya tumbo, kwenye makwapa, kiunoni, katika, pasuka, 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 pasuka. Ndiyo, kwa jina la Yesu, maagano yanavunjika, maagano hayo yanavunjika, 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 yanavunjika. Naziona roho za uchawi, naziona roho za uchawi, naona majini hayo, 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 naona roho za uganga, haya, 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 haya. Maagano yenu nayavunja kwa jina la Yesu. Maagano yenu navunja, mikataba Yenu navunja, nateka nyara, nateka madhabahu za ukoo, namteka bibi yako, namteka mama yako, nateka babu yako, nateka majeshi ya watu, nateka anga wote, na uteka utufu satanike, nateka utufu satanishi, napiga majini mali na moto, napiga majini yali msumiri, napiga, napiga, napiga kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninaamuru ardhi yote, mapepo yote, mahali popote yaanze kuteketea kwa moto. Naliagiza anga, anga lote, anga la kwanza hadi la 38, naliagiza liwake moto, moto, moto. Naachilia moto wa Yesu, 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 mashimoni, mapangoni, moto, moto, moto. Nanyang'anya mateka, nanyang'anya kuzimu, nanyang'anya, nanyang'anya. Achieni nyota zao, achieni nyota za watoto hao, achia chama cha wachawi aina ya karasika, chama cha wachawi aina ya karasika. Haya, napiga kwa jina Yesu, nawapiga, nawafyeka, nawateka, nabomoa, nabomoa hizo nyama, hizo nyama, hizo nyama mnazowalisha, mnazowalisha, navunja, napiga, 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 napiga majeshi, napiga mikataba, nafyeka upanga wa Bwana ukufyeke, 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 upanga, upanga, uwafyeke wachawi, ufyeke upanga wa moto, upanga wa moto. Haya, haya, naamuru ardhi ianze kuwaka moto, hizo nguo zote mlizovaa, hiyo mikono, hiyo miguu ianze kuwaka moto. Na hesabu mara tatu: moja, mbili, tatu. Potea. Wewe dada, njoo hapa, njoo, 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 njoo. Kuna roho naiona ndani yako katika jina la Yesu ali hai. Naongea na wewe roho, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Pale mlipomfunga, pale mlipomfunga, pale mlipomfunga, pale mlipomfunga, na paendea hapo, na paendea hapo, na paendea hapo, weka mkono juu yake, na paendea hapo, na paendea hapo, na paendea hapo, na paendea hapo, na paendea na wazingira wote mliomzingira dada huyu, mliomwingiza kwenye magano, kwenye magano ya uchawi, kwenye magano ya majini haya, na wapiga kwa jina la Yesu, na wafyeka, na zikata ile kamba za minyororo, kamba za uovu, kamba za uharibifu, na kamata upanga, na kamata upanga, na zifuata, na kata kwa jina la Yesu, na kata, na piga, na piga, na piga, ninamfuata, namfuata kule mlikompeleka, kule mlipowafisha, na wafuata watu, na wafuata, na wafuata, na wafuata, na wafuata, na wafuata, natuma moto, natuma moto chooni, kwenye choo, kwenye dari, mapangoni, mashimoni, mashambani, kwenye madaraja. Haya, haya, natuma moto, moto, moto wenye macho, moto wenye miguu, moto, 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 na wafuata, na wafuata kwenye chupa ya bibi, kwenye chupa ya babu, kwenye chungu cha babu. Haya, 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 nakiteketeza moto, moto kwa jina la Yesu. Haya, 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 wachie, wachie hiyo mikono iliyoshikilia, hiyo mikono ya kichawi. Haya, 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 hawa walinzi, hawa walinzi, hizo beria, piga na piga, natuma radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, natuma radi, napita, nakamata upanga, natembeza panga, natembeza panga, nafyeka waganga, nafyeka, nakata, napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa moto mkali, kwa moto mkali, maagano yote haya, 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 hayo maagano, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu, nayavunja, nayavunja, nayapiga, nayapiga, nayavunja.
Joka, hilo joka, hilo joka na utemi, hilo joka na kamata upanga, nalifata, nalifata, nalifyeka, nalifyeka. Hiyo naua, naua kila zana ya uchawi, naua kila zana ya uchawi, ile saa ya uchawi uliokabidhiwa naipiga moto, hicho kiringe, hiyo njia, nafunga njia zote, nafunga safari za wachawi, nafunga mashariki, nafunga magharibi, nafunga kaskazini, nafunga mapepo ya utambuzi na yatia upofu. Haya, piga, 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 piga hiyo minara naikata, hiyo minara naipiga. Funguka, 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 na wanyang'anya, na wanyang'anya, ewe pepo, ewe pepo, na wanyang'anya maisha yake, na wanyang'anya hatima yake, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya kuanzia leo. Hiyo nyota kokote mliko mficha, hayo maagano yote, hizo hati za mashtaka, hayo machoro, na ya piga, piga madhabahu nazichoma moto, natuma moto kwenye madhabahu za ukoo, natuma moto kule ulikoolewa, natuma moto kwa huyo mwanaume, natuma moto kwa bibi yako, natuma moto kwa babu yako. Peka moto wa Yesu, peka viringe hivyo, peka, peka kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Na wafeka upanga, feka, na wafeka na kukamata, na kamata, na kamata, na kufyeka upanga, fyeka, chomoka, 1, 2, 3, potea. Nakamata mkuu wako, nakamata mkuu wako, nakamata mkuu wako, nakamata kwa jina la Yesu. Ninamfuata huko aliko, namzingira kwa moto, namzingira kwa moto, namzingira kwa moto, ninamfyeka upanga. Peka mikono yako na ufyeka miguu yako na kuchinja, na peka rada zako, peka majeshi yako pale mnapokalia kikao, pale mnapokalia kikao, na paendea 1, 2, 3, nateketeza moto, nachoma kiringe, nachoma kafara, moto, moto, ilivi za kiganga, vibuyu vyote, shija, kulwa, moto, kashinde na wali moto. Teketea, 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 nateka mateka roho ya uchawi naifunga, roho ya kiganga nafunga, walinzi wa kichawi nateka mateka, nafunga miguu yenu, funga mikono yenu, funga safari zenu, funga mamlaka zenu, na wanyang'anya nguvu za uchawi, na wanyang'anya kwenye nywele, na wanyang'anya kwenye macho, na wanyang'anya kwenye mdomo, na wanyang'anya kwenye mikono, na wanyang'anya kwenye nyayo, na wanyang'anya kwenye kitovu, ninavipiga, piga, pigwa, fyeka upanga wa Bwana na ufyeka upanga wa Bwana, upanga wa Bwana uko ufyeke, upanga wa Bwana uko ufyeke, upanga wa Bwana uko ufyeke, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Na waua watoto wako wote, na uwa watoto wenu wote, na zishambulia ofisi, ofisi za kiganga, ofisi za kichawi, zile nyumba za kichawi, zile nyumba za kiganga, na ziendea na zilipua. Moto wa Yesu zinaungua zote, zinaungua. Vibuyu vya mama yake, vibuyu vya bibi yake zinaungua moto. Unagusa moto unavyoenda mwendea, namfuata bibi yako huko aliko, namfuata kule nyumbani, kule nyumbani naenda, nageuka kuwa mali wa moto. Ndio, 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 natembea 1, 2, 3, nimefika na moto, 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 fire, fire. Vibuyu vyote na vichoma moto, na choma moto, ungo wa kiganga, ungo wa kichawi, teke na zile moto mkali, nalipua, naunguza, naunguza, nateketeza maagano yote, nayavunja maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, nayapiga.
Naamuru vilinge vya kiganga vikukatae kwa jina la Yesu. Ondoka. Na hesabu mara tatu, mwachie. 1, 2, 3. Pokea
Pigwa, pigwa
kwa jina la Yesu. Achilia moto, mabaki yote, mabaki yote, magano ya majini, magano ya uchawi, nayafuta
mamlaka, uganga, uchawi, kila aina roho,
hiyo minara kwenye uso, hiyo minara ya kiganga, hiyo minara ya kiganga, hiyo minara ya kiganga, naifuta, naipasua na kuwapisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti. Simama nikuombee, simama huko nikuombee wewe uliyekaa, inua mikono yako, inua mikono yako. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya mkutano mzuri huu. Asante kwa kuwafungua watu wote hawa. Jina lako Bwana lihimidiwe sana. Jina lako Bwana liinuliwe sana. Na waombea ulinzi kwa ajili ya watu hawa, na wafunika moto wa Yesu na damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen.
Chapia Yesu makofi mengi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki. Na usiku mkutano unaendelea. Na usiku mkutano unaendelea, lakini pia
kesho saa 3:30
asubuhi tutakuwa na semina hapa.
Njoni watu wote
kwenye hiyo semina asubuhi
kesho saa 3:30 asubuhi tutakuwa hapa kanisani.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
Amen.